Haya, tunaanza rasmi patanisho na yule ambaye ninampatanisha ni huyu anasema, halo, mimi ni Sofia, 26 years kutoka Voi, Taita Taveta. Anasema naomba mnipatanishe na mpenzi wangu anaitwa Paul Mnene ambaye ana miaka 34 na anasema tumekuwa kwa uhusiano chini ya mwaka mmoja na tulikosana hivi majuzi, wiki 3 ishapita, atuongei. Tulikosana sababu sikuenda kwao mazishi ya mama yake. Kwa sasa mimi niko Voi na yeye ako jijini Nairobi, na akanipatia namba pale. We, huyu ni mpenzi ya kuenda mazishi ya mamake kijana ambaye wanapendana pale. Wacha tumpigie Sofia tueleze ni kwa nini hakuenda mazishi.
Thank you.
Ni vile wanapatana hapa Radio Jambo Patanisho, kitengo cha patanisho. Kwa hivyo naomba sika simu, wewe ndio umeleta patanisho na tuone vile tunakusaidia. Hey, Sofia,
Naam.
habari ya leo?
Nzuri labda.
Mimi niko salama. Umeweka speakerphone? Haujaweka eh? Haya, hebu niambie nini ilitokea kati yako na mpenzi wako?
Tulikuwa sawa wakati yenye nilikuwa huku Nairobi. Sasa shule ilifunguliwa nikarudi Voi juu mimi huwa nasomesha
Oh, wewe ni mwalimu.
Secondary, Voi Secondary.
Ah, wewe ni mwalimu wa secondary.
Sasa ambia mama yake ni msiki ako OC, umtumie 500. Nikamwambia sina saa hii na sina pesa, hatujalipwa. Baada ya masaa machache akaniambia mama ameshatuacha. Sasa sikuenda hiyo mazishi. Sasa hiyo ndio ilimkasirisha.
Au kwenda mazishi. Na kwa nini hukuenda mazishi?
Voi nilikuwa nimesha travel nikaenda Voi na sikuwa na fare ya kurudi Nairobi.
Ah, hukuwa na fare. Na wakati huo ulijaribu kumweleza mambo hauna fare, alisema nini?
Alisema nitafute hata kuja kumrudisha mtu mwenye namkopa. Nikajaribu, kila mtu anasema ana. Nikamwambia mimi nina mshahara bado tarehe 5 haijafika.
Kwa hivyo sasa hivi umesema ashiki simu zako ama namna gani?
Nikimpigia anashika, lakini huwa ananiuliza ni nani.
Anakuuliza ni nani na anajua namba yako
Anajua namba zangu zote. Nikimpigia ananiuliza ni nani, ni nani. Hadi leo asubuhi nikampigia simu ananiuliza we ni nani?
na anajua sauti yako. Hey. Na anakuambia wewe ni nani?
Ananiuliza we ni nani. Hadi leo asubuhi nimempigia ananiuliza we ni nani?
Na umeweza kufuatilia, mlikuwa mmeoana ama mlikuwa ni wapenzi tu?
Tulikuwa tunatarajia sasa kuoana, tulikuwa wapenzi.
Oh, mlikuwa wapenzi lakini mlikuwa mnapanga kuoana.
Juu aliniambia nimalize kwanza college ndio tuanze maisha yetu sasa.
Oh, kwa hivyo bado uko college lakini pia unasomesha.
Nishamaliza.
Ushamaliza.
Sasa tulikuwa tunapanga tuoane hii mwaka.
Ah, ndio mlikuwa mnapanga kuoana eh? Kwa hivyo vile umeleta patanisho ulikuwa unataka kujua msimamo wake.
Msimamo wako ni yupi?
Ama kumuomba msamaha, lakini hata ni kama ni msamaha wewe hujamkosea, ni jambo ile tu haukuwa na fair, ndio maana hukuweza kwenda kwa mazishi.
Sikuwa na fare, lakini hiyo ndio ilimkasirisha. Kila nikimpigia simu ananiuliza we ni.
Haya, shikilia hapo kidogo basi nimtafute.
Sawa.
Haya, usikate simu. Yaani mtu ambaye unamjua vizuri sana, unampigia simu na kuambia wewe ni nani? Inaweza kasirisha mtu sana, lakini wacha tumtafute huyu ndugu tusikie anasemaje na tuone kama wataweza kupatana. Halo Paul.
Hello.
Naongea na Paul.
Naongea na nani?
Mimi naitwa Gidi.
Eh?
Naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo.
Eh.
Mimi naitwa Gidi kutoka Radio Jambo. So wewe unasikiza Radio Jambo?
Sasa kuna mrembo hapa anaitwa Sofia. Amesema anataka kukuomba msamaha kama alikukosea. Unamfahamu unamjua Sofia?
Hello? Eh.
Anataka kukuomba msamaha.
Eh.
Yuko hapa kwa line. Sofia.
Naam.
Ongea na Paul.
Hello.
Hello.
Mambo.
Poa sana.
Nataka kuomba kama nimekukosea unisamee kwa juu kila nikikupigia simu unaniuliza we nani, we nani.
Ah, jua mimi Sofia. Ajua kila time wewe wanga, kila time wanga wananidanganya, wanidanganya, wanidanganya, mara sijui nini, tuongea na mama. Mimi Sofia, mimi nimejitolea mimi kupenda kwa roho yangu yote. Eh? Shida yangu inakuanga uongo. Mimi nimejitolea kupenda kwa roho yangu yote. Na mimi sijai kufanya hata madharau hata siku hata moja. Na sijai mimi kukosea siku hata moja kuongea ukweli.
Ndio nikuombe msamaha kama nimekukosea.
Hapana, Sofia, mimi nilikuwa nimejitolea kwa roho yangu kupenda. Mimi hata nakwambia, hata tunaongea na mamako, hata babako. Na kwa ile siku mimi nimekuwa na huko, hata siku nimekuwa kutembea na huko kwenu, mimi najaribu kupiga simu, wewe unanidanganya kila time. Hello.
Bwana Paul, Paul wacha.
Ah, Gidi.
Yes, Paul.
Mimi nataka kuambia hivi, huyo msichana mimi nilikuwa mimi najitolea kumpenda kwa roho yangu yote. Hata sijaimfanyia madhara hata kidogo. Sasa shida, yeye ananidanganya, ananidanganya, ananidanganya. Mimi hata amefanya mimi niache wasichana wengi sana. Mimi mpende mimi. Lakini yeye anajifanya yeye hata unaona?
Ah.
Hata sijui mimi niseme nini.
Huwa anakudanganya kivipi bwana Paul? Hebu tueleze tu kidogo. Anakudanganya kivipi?
Sasa iko hivi Gidi, tulikuwa na issue ingine hapo ya nini? Huyo msichana venye zi nimembeba na gari. Alafu tena mimi nilikuwa mimi heartbreakiwa na mtu mwingine girlfriend yangu wa kitambo.
Mm.
Sasa
Mhm.
Sofia venye mimi tulikuja kupatana naye kwa gari, tukashare namba.
Mm.
Mimi nikampania hati yangu, mimi nikampea roho yangu.
Mm.
Yeye akanifungulia roho yake.
Mm. Mm.
Akaniambia hapa side za Umoja, nikamwambia sawa.
Mhm.
Alafu tena akaniambia tena amepigwa transfer, ameenda side za Voi.
Mm.
Alafu tena juu mimi kaa kuna kitu mimi wanga mimi napenda kwa roho yangu ni kuwa mimi open, unaona?
Mm. Mm.
Nikamwambia Sofia, mimi nataka uni namba ya mamako. Sisi tuongee na yeye, unaona?
Mm. Mhm.
Kujuana.
Mm.
Unaona Gidi?
Mm.
Akaniambia ni sawa. Mimi hata tukaongea na mamake vizuri, tukaongea naye vizuri, mamake hata hakuwa na shida.
Mhm.
Eh? Nikamwambia ile siku mimi nitapata time, mimi nitakuja kutembea siku moja.
Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
Unasikia? Hello?
Nakusikia. Nakusikia.
Niko mahali hakuna network mimi.
Lakini mimi nakusikia.
Sasa shida ilikuwa hivi.
Mm.
Sasa mimi nikuja to the point.
Mm.
Sofia amekuwa akinidanganya, mara ako side za mara ako sijui ako hii side ya Bakati.
Mhm. Mm. Mm.
Mimi hata natuma bro yangu juu ile kazi mimi nafanyanga kazi ya matatu.
Mm.
Bro yangu amngoje mahali kunaitwa Kenyatta Road.
Mm.
Bro yangu anakaa hapo mpaka saa 6 za usiku. Juu mimi siko kariambia bro yangu enda hapo umpe msichana fulani fulani. Akikuja hapo kupatana na yeye, kuendanisha na yeye nyumbani nitakuja.
Mm. Mm.
Sasa Gidi, kuongea ukweli, kama mimi ningekuwa mimi hata venye mimi nimejitolea hata kuongea na mamake. Ah, by the way, hata kuna time nyingine tulikuwa na mamake hii side za mamake, kuna mahali amejenga na hapa kunaitwa nini?
Okay, bwana Pole,
Eh?
Nishakuelewa, si lazima ueleze kila kitu kwa sababu tunajaribu tu kuwapatanisha. Kwa hivyo wewe msimamo wako ni gani sasa hivi?
Mimi Sofia, mimi sina shida na
Kwa hivyo vile ameomba msamaha,
hata mimi nampenda sana. Mimi hata unajua mimi niliheartbreakiwa miaka 5 imeisha. Na mimi nilikuwa mimi niomba hata na mimi ni mtu wa kanisa kuongea ukweli.
umekuwa
Eli kuambia ukweli mimi.
Okay, bwana Paul, mimi nakuelewa. Kwa hivyo wewe ni mtu ambaye umepitia mambo mengi, umekuwa heartbroken na wasichana na sasa hivi ulikuwa umempenda sana huyu Sofia eh?
Na kwanza hata mimi niko mtu wa kanisa, mimi niko mko wa Korino.
Eh, eh.
Mimi niko watu wa church kwanza. Hii church inaitwa Israel hizi za Korino. Mimi ni mtu wa kanisa sana sana sana.
Nakuelewa bwana Paul. Wacha niongee na Sofia. Sofia, umeenda wapi? Hello? Sofia, uko kwa line?
Niko kwa line.
Sasa wewe tunakuongelea na umepotea. Ulikuwa unafanya nini?
Hakuna.
Uko serious kweli wewe Sofia wewe?
Hello?
Hello.
Nakusikia.
Sofia, huyu mpenzi wako anasema wewe si mwaminifu.
Mm.
Kuna mtu anakuelesha hapo kando?
Hakuna.
Okay, na kwa nini unasita sita kujibu maswali yangu?
Mimi aje.
Anasema unamdanganya sana.
Ile wakati nye sikukuja mazishi sikuwa na fea.
Mambo ya mazishi, kuna mambo mengine tofauti tofauti. Anasema wewe ni muongo tu.
Kwa kumwomba msamaha.
Unamuomba msamaha. Kwa hivyo kama umemuomba msamaha, nafikiri kwamba baada hapa itabidi muweze kuongea zaidi nyinyi wawili na mjue vile munaelewana. Hiyo itakuwa sawa.
Na itakuwa sawa.
Okay, Bwana Paul, unasema umesamehe Sofia na mngependa muanze upya, eh?
Eh. Sasa mimi sina shida na yeye.
Haya, hebu mwambie maneno ya mwisho tukimalizia tafadhali.
Ah, Sofia.
Naam.
Mimi sina shida na yeye. As long as utakuwa mimi mwaminifu kwangu.
Mm. Mm.
Utakuwa mwaminifu kwangu. Na wewe unajua mimi ni mtu wa kanisa. Unajua hata kwa kanisa huwezi ukanitoa kuongea ukweli. Hata watu wa church yetu wanajua. Eh. So, sina shida na wewe, fanya hivyo, jiite mkutano, ujue either ni mimi ama ni hiyo uongo yako. Chagua mambo mawili. Either ni mimi ama ni hiyo uongo yako.
Mm.
Eh.
Okay. Haya, Sofia, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia Paul, tafadhali mwambie.
Hello.
Hello.
Sasa nikwambie nitakuwa mwaminifu kwako daima. Wahi kukudanganya na bado nakupenda.
Ndio sawa basi. Hata mimi nashukuru sana.
Kwa hivyo Sofia una confirm
Mm.
Umekuwa ukidanganya.
umekudanganyana, eh?
Hebu kwanza Gidi.
Mm?
Ngoja Paul, usiingilie hii. Sofia, umekuwa ukidanganyana, eh?
Hapana.
Unasema hapana na tayari umesema. Sasa utaacha kudanganyana.
Nilikuwa namdanganya.
Ulikuwa unamdanganya.
Mm.
Kwa mambo gani?
Eh?
Fungua tu roho ili usamewe vizuri. Ulikuwa unadanganyana kwa mambo gani?
Nilikuwa namdanganya alikuwa ananiambia nije tumiti na yeye na sikuwa nakuja. Mm.
Lakini si hiyo peke yake, mara uko Embakasi, mara uko Voi, hiyo pia ulikuwa unadanganya.
Sai niko Voi.
Anyway, kwa vile mshaelewana, mimi nawatakia kila laheri. Baada hapa mpigiane simu muonge na mmalizie hayo mambo mengine, sawa?
Sawa.
Haya, Bwana Paul,
Sawa.
asante sana na uwe na siku.
Nashukuru.
Okay, asanteni sana. Mambo ya kudanganyana, nafikiri kwamba hiyo ndio mjadala ambao tutakuwa tunazungumzia pale. Umewahi kupatana na mwanamke muongo? Anakupiga tu chenga mara anakuambia yuko hapa, kumbe yuko huko, yuko hivi ama yuko hivi. Inaonekana kwamba nikisikiza kwa makini, Paul amependa kupenda, na inaonekana kwamba huyu mwanadada anajua Paul anampenda, kwa hivyo anamcheza kulingana na vile wakizungumza.
Cheza hapa na pale. Nimesikia.
Lakini labda msikilizaji uko na maoni tofauti na ungependa kutoa ushauri, namba ya simu ni 020 44 45 975 na namba ya SMS ni 22494 ukianza na neno jambo. Weza kutoa hisia zako hapa Radio Jambo.